Kitaka wafanye kazi kiasi watakavyoweza ili Wakenya wanawatarajia.
Asante sana. Huyu wa Mikindi na Baroni
Uchumi ni mgumu sahihi, ikiwa ni malumbano tu haitutusaidia.
Soke wengine wote na mfalme wa Moroko ningesema kuwa mgeni wetu haishi Moroko
Na la kushangaza zaidi, Kenya yetu Januari mpaka Januari huwa ni siasa. Rais akiingia wanaanza kufanya siasa. Hili haitosaidia.
vijana na wa kiume
Kenya inataka watu wa kujitolea kuwatumikia kwa wakati huu, kwa sababu huyu aliyemchagua amesema kama atamsaidia na ameridhika na yeye.
na iliita kama disease. Eleza kidogo watu
Tunamwambia Bwana Kindiki atumie nguvu zake zote kumsaidia rais kutekeleza yale ahadi aliyoitoa kwa Wakenya.
jambo hilo. Mfalme wa Moroko Foundation ndoa
Wakenya wana matarajio mengi kwa rais wao. Sasa ikiwa itapita miaka miwili imepita hakuna kitu, na mitatu iliyobaki imalizike pasi na kufanyika kazi, itakuwa wamepoteza wakati pasi na jawabu lolote.
dola 40,000 kila mwaka, na alianza kwa mwaka jana. Kenya imegawanywa mara nne: kuna Coast, kuna North, kuna Central na kuna Western.
Tunataka amani, na amani haipatikani mpaka kuwe na uwiano. Uwiano huu ni kushirikiana baina ya naibu wake na rais na mawaziri na wabunge kuipeleka Kenya mbele.
Western ikikusanya Rift Valley, Nyanza.
Tayari tumeshapata naibu wa rais mpya Mheshimiwa Kithure Kindiki.
Mwaka huu kutokana na hii ambayo tumefanyika, pia tukapeleka watoto 10 wataenda katika Disemba inshallah Doni, na pia support ya wenzetu kutoka Thailand, na kuna wengine Kipkorir kutoka nini Eldoret ya Kipsang kutoka nini na wengine kutoka Bungoma, kutoka Nyanza na hali kadhalika.
Tungeomba sasa kazi ianze, na katika kazi kuanza, ningeomba wabunge na viongozi wengine wote lazima wamsaidie, lazima wamshauri, lazima wamuhusishe katika mambo mengi na kutaka ushauri kutoka kwake na kumsaidia kama alivyosema rais toka mwanzo. Tuache yale mambo ambayo wanaita kwa kizungu witch hunting, kutafutiana makosa
Kwa hivyo tunabakisha miaka 3
Lawama.
ya kwamba kwa sababu fulani alikuwa anampenda fulani, sasa tuangalie makosa ya huyu na sisi tumtoe.
mwakani, ya Mungu akijalia, serikali itakuwa 40
Kama ilivyokuwa kwamba yule alikuwa ni wetu, sasa na sisi tumtafute makosa kwa huyu ambaye ni wao.
kila sehemu
Tunaomba sisi Wakenya ndo tunaumia, kwa sababu fahali wanapogongana nyasi ndio huumia, na nyasi ni sisi wananchi.
waje waonyesha wale wanaopita, na itabidi nafanya na wenyewe wa Moroko, Nairobi pia ya hadithi umeeleza nzuri sana ya mashindano ya hadithi
Tunaomba tunapofanya, inapoingia wakati wa kampeni, tunafanya watu wanakimbia juu chini juu chini mpaka tunapiga kura, tunapanga line, tunanyeshewa, tunachomwa na jua. Baada ya kuleta viongozi tena tunaanza kukimbizana barabarani, wale viongozi tena kuanza kuchaguana tena kila wakati.
faulu pia, alhamdulillah, wamefaulu kweli, akapewa dola 10,000.
Hapana, tunaomba miaka iliyopo mbele yetu ni kidogo na mahitaji yetu sisi ni mengi.
Hebu piga kwa hesabu ya Kenya, number one.
Mashule yako hapa saizi, ma lecturer wameanza kugoma, kuna madaktari hapa, kuna walimu wa junior school wameanza kuwa na matatizo. Yote haya nitakana yaangaliwe. Saizi kuna mambo ya NHIF na mambo ya SHA ambayo bado wengine wengi wanalia. Nafikiri tumeona jana katika kaunti nyingi, na tunajua iko katika kaunti zote, ya kwamba watu bado hii mambo ya SHA haijawasaidia. Bado wanalia, wanatoa pesa mfukoni mwao, wakati tunatarajia serikali iwe na msimamo wa maneno yake, ili kesho kesho kutwa wakija kutuuliza tena, na sisi tutawaitikia kwa kusema kweli umefanya na tunakupa nafasi uendelee tena.